Ni wewe tu mwenyewe umeamua kuvunja ndoa yako kwa sababu ya vitu za ujinga ujinga. Yaani vitu za kishenzi tu za kishoga ambazo ziko hapa street zinafanya unavunja ndoa yako ambayo umekaa miaka mingi hapo ndani, mmetoka kule mkiwa shule na mtu, umekuja mmeoana, mmeishi wakati ulikuwa thin, hauna hata mwili, ushapata mwili sasa umekuwa vizuri, mnaanza kukaa maisha yenu alafu mnaachana.
Right, mambo vipi watu wangu wa nguvu, karibuni tena. Tupo hapa jijini Nairobi. Of course tunazungumza tu na wananchi wa Kenya kuhusiana na masuala ambayo yana trend sana hapa nchini, na mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa vina trend sasa hivi nchini Kenya ni issue ya kuvunjika kwa ndoa. Yaani ndoa nyingi zinavunjika sana, especially ndoa za watu maarufu. Watu wanajiuliza kwamba je, tatizo liko wapi huko kwa kina ndoa? E bwana, kutusaidia kulichambua hili swala, nimeleta mojawapo ya watu ambaye pia amekuwa kwenye ndoa kadhaa ambazo zimevunjika, aweze tu kutusaidia. Cheki, niko serious mzee baba. Anaitwa MC Jedis the Simba Chai, inakuwa jamani?
Yeah. Hey, inakuwa yes, wewe. Msenge sana yani. Yaani wewe sasa mimi nimekuwa kwenye ndoa kadhaa. Kuna tofauti ya ndoa na mahusiano.
Mahusiano.
Unaelewa?
Eh.
Mahusiano unaweza kuwa nayo kadhaa ili uweze kupata mwenye ndoa. Sasa mimi bado sijapata mwenye ndoa. Niko kwenye mahusiano tu.
Kama ngapi?
Na pia nimekuwa tuna watu nimekuwa tuna watu ambao wanakuja kuniharibia tu muda.
Mahusiano kama mangapi?
Wanataka kunitumia tu wakiniacha. Wamenitumia sana.
Wanakutumia vipi hela au?
Wananitumia wananiacha.
Hela au?
Hela sio shida siku hizi kwa watoto. Shida sio hela bro.
Sasa hawataki hela?
Wanakuja kutumia tu wanakuacha. Wanakuacha umetoka.
Sasa wanakutumia vipi kama wape hela?
Sasa fanya hivi. Niambie swala lako ulikuwa unasema kuhusu nini? Acha mambo yangu ya ndani, sawa eh? Wacha tuzungumze kwa hiyo ambayo imetokea leo.
Eh bana, issue nzima watu wanasema ndoa za watu maarufu zinavunjika sana hapa Kenya right now, ama East Africa kwa ujumla ukizungumza.
Yeah.
Wewe unahisi kwamba labda tatizo linaweza kawa nini?
Okay, unajua kuna ndoa ambazo kweli zinavunjika, unaona kweli hii imepaswa ivunjike kwa sababu ya hizi vitu mbili tatu. Na mara mingi inakuanga ni self interest, unaelewa? Mtu akiwa na self interest kabisa na uko kwenye relation haiwezi kuwa kabisa. So lazima mbalance everything uko sawa na mkuwe muongea mmeelewana. Usikuwe kwamba kuna mtu ambaye anafinyilia mwenzake sana, unaelewa? So unapoleta story za kuegemea sehemu moja ama kujifanya vile ambavyo wewe unajua, hiyo inakuwa ngumu sana. Ndoa zinavunjika kabisa, kama hizi zenye zimevunjika sasa hivi, hizi latest hizi vile ambavyo ziko sasa hivi, unapata kwamba ni wewe tu mwenyewe umeamua kuvunja ndoa yako kwa sababu ya vitu za ujinga ujinga, yaani vitu za kishenzi tu za kishoga ambazo ziko hapa street zinafanya unavunja ndoa yako ambayo umekaa miaka mingi hapo ndani, mmetoka kule mkiwa shule na mtu, umekuja mmeoana, mmeishi wakati ulikuwa thin, hauna hata mwili, ushapata mwili sasa umekuwa vizuri, mnaanza kukaa maisha yenu alafu mnaachana. Yaani waste of time, waste of resources kabisa. Yani vitu kama hivyo zinasumbua akili za watu ambazo wana akili timamu. Labda kwa mtu ambaye sio mwenye akili hizi msumbua.
Ukizungumzia watu ambao labda umetoka shule, ulikuwa una mwili, unazungumzia labda Njugush au unazungumzia nani?
Wewe, wacha usinibebe mambo, tafadhali usiniweke maneno yako kwa mdomo wangu, sawa?
Ni swali tu nauliza.
Sio, sijasema Njugush, sawa? Ni wewe ndio umesema hiyo, unaelewa? Mimi nimesema kwamba ndoa ni mingi sana zimevunjika. Nikifungua hii simu yangu sasa hivi ndugu yangu, nikikuonesha watu ambao kila siku tunapitisha kwenye therapy hiyo kwa sababu ya ndoa ambazo zimeharibika bro, utajua yenyewe ndoa mingi zinavunjika. So hiyo yako ambayo inataja hiyo hata sikuwa najua kama imeharibika.
Sasa wewe unahisi kwamba issue ni nini? Issue ni kwamba watu wanacheat au?
Okay, kuna kuchiti na kuna pia mambo ya hela pia zinachangia. Labda kuna mtu ambaye amehisi kwamba ana hela zaidi ya huyu, kuna mwingine anahisi kwamba huyu amemchiti, na mwingine anahisi kwamba kuna mwenye anaweza mpiga pia kitu vizuri kuliko huyu mwingine. Sio kama unielewa. Sasa wewe ukipatikana sasa hivi, mimi najua huna pesa kabisa zaidi ya ndevu ambazo uko nazo hapa.
Acha.
Sasa wewe wakati tulia bro.
Hela ipo.
Tulia. Hela ipo iko wapi? Sasa iko hivi. Wewe vile ambavyo hauna pesa hivi, ukikuwa uko vizuri kwenye kupiga mtu vizuri, atakuchukua wewe, ataanza kumchiti wewe huyo bwanake na wewe sasa. Unanielewa? Pia hizo ndizo vitu ambavyo vinachangia. Kwa hivyo kuna mambo mengi zaidi ambayo yanachangia ndoa kuvunjika. Lakini ndoa zingine kama hizi zingine ambazo zinavunjika hapa, inakuwa ni vitu ambavyo lazima pia tuangalie sana kiundani. Lakini kitu ambacho naweza ambia wasanii wote ambao wananicheki pale, wasanii ambao wananiangalia hapa, kina Tumbili wale na wacheki, kitu cha kwanza ambayo inafaa ufanye, hakikisha kwamba kabla ufanye kitu chochote, hela zako zozote ama mali yako yoyote ambayo uko nayo, hakikisha unaandikisha kwa mtu ambaye unajua ni mtu wa dhamana ambaye hawezi kuacha kabisa. Kama vile ambavyo kuna wasanii ambao wamefanya hapa nchini, anatoa mali yake anaweka kwa mama yake, Unaelewa? Hiyo ndio kitu ambacho naweza sema kwa wasanii ambao wamefanya hivyo, nawapongeza sana. Ametoa mali yake, ameweka kwa mamake. Mnaachana na yeye, unajua basi nenda ugawana mali, unapata mali kumbe sio yake tena. Mali yote ni ya mamake. Hata mwenyewe anaenda kuomba mama. Mama, unaweza nisaidia gari leo nitoke nayo? Na gari ni yake ndiyo alinunua. Wao ni watu ambao wana akili. Sio kama watu wengine hapa. Sijui kama wewe umerejesta kwa mamako ama wewe umerejesta na watu wako hapa.
Mimi sina kitu cha kuandikisha.
Hauna kitu. Anasema hana kitu cha kuandikisha kabisa. Sasa ndio hivyo. Kwa hivyo ndio zinaharibika kwa sababu ya mambo mengi sana. Lakini sasa unaona kama hii ambayo sasa hivi inatapatapa hii. Unapata huyu ameacha mwenzake wakapa mjini sasa hivi na kijana kenye kanatengeneza makucha hapa, hata sio wanapelekana wapi na huyo kijana. Hakuna kitu ambacho anaenda kumsaidia huyo kabisa. Sasa vitu zingine na
Kwenye mtandao ukiangalia watu wamekuwa wanasema alikuwa amemwacha bwanake akidhani kwamba wataenda kugawa mali aende akule na aka kijana. Sijui wewe unalizungumziaje?
Nani huyo?
Sasa si wewe umemtaja, si umesema sijui kijana sijui wa makucha.
Oh, nikasema mambo ya mali kuandikisha kwa mamake. Inaitwa calculated move ndugu yangu. Mimi nakwambia hii kitu niliona kama inakuja. Kuna ndoa ambazo naangalia hivi najua hizi zinakuja kuvunjika, ipite miaka fulani hapo mbele itakuwa inavunjika. Ndoa ambayo ikomo ya hii ambayo ina trend sasa hivi ambayo imevunjika pia niliona kabisa. Maana ule kijana ambaye alivunja hiyo ndoa namjua na ni mwanangu sana. Na mimi najua ndoa kama zaidi ya 11 ambazo nazijua mimi sasa.
Na unasema rafiki yako?
Ni rafiki yangu huyo, ni rafiki yangu sana.
Oh, je, wanasemaga show me your friends and I'll tell you who you are.
Sio rafiki yangu hivyo kama vile. Wewe rafiki yangu tu, tumeonana na yeye, tumejuana, tukazungumza, tukakuwa watu ambao tunaweza kuzungumza. Unaelewa? Gari yangu nayo inapenda makelele sana, mara nyingine itanisimamisha hii.
Haina neno, haina neno. Haina neno.
Sasa ndio hivyo. Sasa hivi kuna rafiki yako ambaye rafiki ambaye sio mzuri, kwa hiyo unaweza sema wewe ni mbaya pia. Lakini inafaa ukuwe mjanja. Unakaa nao lakini sio kila kitu ambacho anafanya wewe unafaa kufanya, hapana. Unanielewa? Ujanja mjini bro, hatuleti huku kifua, labda kwa mjengo tu. Hapa ni akili.
Right, bana tuvuke mpaka kidogo.
Yeah.
Kule Bongo kuna msanii anaitwa Dulla Makabila, nadhani amekuja humu nchini. Amewa-accuse wasanii wa Bongo kwamba wao ni wachawi, wanadili mambo ya ushirikina. Najua wewe pia labda umejihusisha husisha na ushirikina kidogo, labda unaweza
Makabila kwanza yeye mwenyewe sasa ndio mwenye ushirikina huyo.
wacha.
Sasa kwanza hebu nikuulize hapa nchini Kenya na kule Tanzania ni msanii mgeni ambaye unajua ambaye hajajishirikisha kwenye ushirikina kama sio Alikiba peke yake?
Wasanii wapo.
Kama nani sasa mwingine nitajie?
Wasanii wapo wapo wanafanya vizuri.
Nitajie. Nitajie.
Wanaimba mpaka nyimbo za Injili wanaimba nyimbo za Injili.
Nitajie Simba yuko wapi? Sasa wacha nikwambie sasa ushirikina sasa hivi hakuna wasanii hao wa politicians hawa kina ma presidents hawa ma pastors wengi wao na ambao nimetaja mpaka wachungaji kabisa, wengi wao wanategemea giza, kama sio giza ya kama wanategemea nguvu ambazo sio nguvu zao, kama sio nguvu zake Mwenyezi Mungu ni nguvu za giza.
Mpaka wachungaji kabisa. Lakini nguvu ni nguvu.
Lakini nguvu za giza ndizo wengi wao wanategemea, kwa sababu wanapenda vitu za haraka, wanapenda shortcut. Sasa kama anataka shortcut anaenda na nguvu za giza zile ambazo ni za kishetani sasa, ambazo unaona wasanii wengi wanatumia hizo nguvu za kishetani. Kina Simba unaona mambo zao ambazo wanafanya sasa hivi, ameshuka, amepiga ngoma juzi, imelala, imeanguka kabisa, haifanyi vizuri. Kijana mwingine hapa wakati alikuwa hayuko na huyu mama wake huyu, alikuwa kwa vizuri, alikuwa kwa vizuri sana.
Yupi?
Konde ule na ule mwingine ule ule Konde ama waitwa nani?
Nani? Konde Boy.
Konde Gang, Konde Boy ule. Sasa hivi wakati alikuwa kwa peke yake kazi ilikuwa inapigika vizuri. Amerudisha mama ule mama wake, anamkalia, anamkalia, anamfanyia, anamlaani kabisa. Sasa hivi vitu zake anapiga zinaanguka tu. Hakuna kitu inafanya. Unaona muziki wako unasonga sasa hivi. Kwani unamsikia wapi? Wewe unamsikia wapi?
Vitu haviendi.
Haviendi, anapiga na muziki alitoa juzi mwingine. Hauendi, hatusikii sisi. Unaona? Lakini waganga, kuna waganga ambao ni wanasaidia. Kuna waganga ambao wanasaidia, kuna waganga ambao hawawezi. Tunapozungumzia waganga ambao wanasaidia, ukiangalia mtu kama mganga wake Dufla, Dufla Diligon, huyu ako vizuri.
Kwa hivyo Dufla pia ni uchawi kabisa.
Unaona Dufla amekuja, amepiga kazi, amepiga na yani ameamuka, amepaa, amepiga vitu zinakwenda. Amekuja kidogo kidogo, amekuja amesukumia Arrow Bwoy kidogo. Arrow Bwoy amepiga kazi na Dufla. Kazi inapepea. Inapiga, inapiga, imesonga kabisa, inakula. Inakula upepo. Sasa kuna waganga ambao wanasaidia kwenye upepo fulani. Unaelewa?
Vitu kupaa.
Akiangalia sasa watu kama kina Kaspula wamekuja wanatafuta nyota, wanakwenda mpaka kule Tanzania nini, vitu zimewageuka sasa hii ziko kabisa. Kaspula unamsikia yuko wapi sasa hii?
Amepotea kabisa kwenye street, haonekani, hata mtafute hapo mpati bro. Unaona sasa wamedanganyana hapa na KRG The Don. Mara nini nini sijui nini hapa town kidogo kidogo, KRG kidogo imekataa. Ameenda mpaka kule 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 mganga wa KRG anatoka huko kunaitwa Kisii, Kisii huko. Eh? So sijui sababu Nyanza Bakwa.
Nyanza
Kule Nyanza Bakwa kule Kisii.
Nyanza Bakwa.
Huko ndo mganga wa KRG The Don yuko. Na hakuna kitu kabisa sasa hivi. KRG mwenyewe unamsikia yuko wapi? Anauliza watu ambao wanatucheki sasa hivi. Wewe unamsikia wapi KRG? Hayuko kabisa, ameenda. Wamedanganyana na Kasipul kidogo nini nini, Kasipul mwenyewe hata simuoni siku hizi.
Kwa hivyo Kasipul unajua amekuwa nini Bongo juzi, watu wakauliza amefuata nini? Kwa hivyo
Sasa si ndio hiyo mambo yake ya uchawi? Anajaribu kwenda kutafuta nyota tena. Ikikataa imekataa ndugu yangu. Wacha mambo ya hizo, ikikataa imekataa. Sasa hata afanye nini haiwezi. Labda amrudie kabisa Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Alikiba anafanya. Wewe unaona Alikiba, mambo ya Alikiba vile inasonga. Sasa Alikiba ndo anapepea kabisa. Unaona? Alikiba akifanya ngoma moja hivi ako sawa. Kumbuka Alikiba siku ikifika ya kufunga, hata umuita kuja kufanya show bro haizi. Alikiba hata umuite mwambie leo nakulipa milioni 10 za Kenya, njoo pige show ya 30 minutes, haizi kuja. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ya Ramadhan, anafunga huyo. Ndio maana sasa nyota yake inapaa. Lakini hawa vijana wengine wote wako kwenye Waislamu. Waislamu unajua kati ya Waislamu wana vitu ambavyo hufai kufanya. Kitu cha kwanza ni kushughulika na mambo ya beti. Kama mimi vile ambavyo napiga mashow zangu au nini nini, hatunapiga mambo ya beti. Beti ni ngumu, hufai kufanya kama ni Muislamu. Kitu cha pili, huwezi kuwa una support pombe ama kama unapiga advertisement za pombe, haifai. Hao wa vijana wanafanya, ndio maana wanashuka. Alikiba hata ukimuita show umpatie hela ngapi, haizi kuja show siku ya Ramadhani, haizi. Unaelewa eh? Sasa ndio hivyo sasa. Sasa ndio mjini upo hivyo. Wao watu wapo ndugu yangu. Ushirikina upo sana.
Ah, noma.